Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama tunavyofahamu kwamba leo ni siku ya tarehe 7 mwezi wa 7, siku ambayo mastaa wawili wamezaliwa kwa pamoja. Mwanzo ilikuwa ni familia moja ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Mama Dangote walikuwa ni familia moja, lakini kwa sasa hivi kila mmoja yuko na mishe zake.
Yeah.
Na kitu kikubwa ambacho tunataka tukusogezeni kwamba leo bwana, tutajionea mambo mengi sana, mengi mno, na sisi tutakuwa wepesi kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Sana.
Lakini kwa sasa hivi pata kwanza hiki ni kwamba Tiffah mjukuu wa Mama Diamond au mjukuu wa Mama Dangote, mjukuu wa Mama Nasibu Abdul ameweza kumtakia bibi yake happy birthday.
Yeah.
Na kama tunavyofahamu kwamba Tiffah ni mtoto fulani hivi ambaye ni mjanja mjanja sana, alafu anapendwa na kila mtu ambaye yuko kwenye ile familia ya Mama Dangote, hasa Mama Dangote mwenyewe.
Kweli. Sana.
Yani sijui ni kwa vile mjukuu wake wa kwanza, sijui ni kwa vile sijui ni yani sielewi, lakini ni moja kati ya mtu au ni moja kati ya mtoto ambaye anapendwa mno kwenye familia ya Diamond Platnumz.
Ya mtoto
Mama Dangote anajiita Bibi Tiffah, Baba Diamond ambaye ni baba mzazi wa Nasibu, yeye mwenyewe alisema kwamba hapa mtaani najulikana kwa jina la Babu Tiffah.
anajulikana. Anajulikana kwa
Unaona, lakini Tiffah mwenyewe hajawahi kumuona. Ni kitu kibaya sana. Zari na Diamond mnatakiwa mfanye kitu bwana, baba au babu aweze kuona mjukuu wake, au sio?
ya kweli kabisa.
Sasa kitu ambacho tunataka tukusogezeni kwamba Mama Dangote asubuhi ya leo, mtu wa kwanza ambaye kaibuka naye, tulianza kumuona Tanasha Donna Oketch, yeye alianza jana kutusanua, alikuwa saruni, alikuwa sijui wapi na marafiki zake, mashampeni manini, ameanza kupokea mazadi ya hapa na pale na nini ya kutoka sehemu tofauti tofauti.
Ya kweli. Kutoka sehemu tofauti.
So Mama Dangote alikuwa kimya tu. Sasa mapigo yake naye ameanza sasa hivi. Mapigo ameanza sasa hivi.
Anaanza kwa watoto kwanza.
Ni kujibizana mapigo tu, kwamba tuone kama kati ya Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna Oketch nani ambaye leo pati yake itakuwa ni moto.
Hatari sana. Kweli.
Na sisi tutakusogezea yani kila kitu ambacho kinaendelea.
Kinachoendelea.
Hebu kwanza kabla tujaongea chochote, kitu ambacho kakiandika Mama Diamond, tukusogezee kwanza huyu Tiffah akizungumza akimtakia bibi yake happy birthday. Tumuone hapa hivi Tiffah akiwa na Nillan mwenyewe. Chao.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear BB. Happy birthday to you. Hip hip hooray. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear BB. Happy birthday to you.
Hip hip.
Hooray.
Sasa kama ambavyo umetoka kuwatazama watoto Tiffah pamoja na Nillan wote kwa pamoja wakimtakia happy birthday bibi.
Ya wote wamemkubali, wamemkumbuka. Na sijui watakuwa hii tarehe wameisave na wenyewe kwamba bibi au mamao, ya mamao kwamba unajua kesho bibi yenu
Amna ni kitu kinajulikana. Bwana leo. Unajua hizi video anazochukua ni mamao.
mamao kwamba leo bibi yenu anazaliwa leo, itakuwa mtakie happy birthday, kwa sababu hata siku zetu namuona wanamtakia Idul Fitri ile, bibi we wish you Idul Fitri, si vitu kama vile walimtakia mama aliwaambia kwamba ise leo bibi yenu ni siku ya Eid, nitakuwa mtakie.
Fanyeni kitu. Yeah. Yeah.
Na leo sasa ni siku ya kuzaliwa, naona amekusanya watoto wote wawili, ikabidi waambie muimbie bibi yenu wimbo wa kumtakia heri ya kuzaliwa, na wao wakasema sio shida, japokuwa mmoja namuona ametulia kimya,
Yeah, akaongea hata.
Kenya akaongea tu kanaangalia tu.
Ye Nillan aga ni mtu fulani mpole.
Sema huyu hapo si mzee wa mshamsha, jana kalia nini, leo naona hasira inabidi apumzike kwanza kwa bibi yake.
Yeah.
Kwa
Bwana Mama Dangote baada ya kuposti hiyo video ya Tiffah pamoja na Nillan wakiimba wakimwimbia bibi yao na nini, akaja akasema kwamba sijui niandike nini jamani, sijui niandike nini jamani, maana si kwa mapenzi haya ya mke mwenza du, maana kila mwaka lazima niimbie mapenzi kama yote. Shukrani sana Princess Tiffah na kiboko yake ya Uncle Shamte Prince Nillan. Japo naona unaona wivu sana kuimba kwa sababu mwanamke yupo mbali, lakini nasema jikaze tu.
Unaona, anakambia Kanila ni kwamba japo naona bwana una wivu sana, hutaki kuimba kwa sababu mwanamke yuko mbali na wewe, lakini anasema kwamba jikaze bwana, wewe ni mtoto wa kiume.
Kanila ni kwamba kaimbi. Akuimba kwa sababu jikaze tu. Muda sio mrefu utaingia Tanzania. Ya, kwa hapo watoto bana wamemtakia mamake, naona yeye ameamua kausha akakaa kimya, ila akamwambia watoto mtakieni,
Watoto unajua hawa watoto wanapofanya kichochote kile, mama yuko nyuma yao.
wanamwakilisha mamao. Kweli.
Mtu aliyeshoot video ni mama, mtu aliyetuma video hiyo kwa bibi ni mamao.
Mamao. Na ni mamao. Alafu yeye ndo amewambia kwamba ni siku ya kuzaliwa bibi yenu, mtakie happy birthday. Si watoto wadogo hawajui chochote.
Watoto wadogo hawa hawaelewi chochote.
Kwa hiyo Nillan yeye katulia.
Nila nikatulia.
Yeye anashangaa kamera tu.
Hataki shobo.
Anashangaa kamera, anaangalia tu lakini mtoto mwingine anaimba.
Tiffah anacheza nayo.
Anasema wewe bado mdogo, acha hizi ndo engo zangu mimi.
Anasema wewe tulia sisi. We bado.
Wewe bado mdogo sana. Kwa akabidi apite naye bana bibi. Of course ni vizuri sana kwa Zari amewakilishwa na watoto wake na wamemwimbia bibi yao na bibi yao kafurahi kweli.
Yeah. Wamemwimbia bibi yao. Na ndo pigo la kwanza ambalo Mama Dangote kaanza nalo.
Kaza nalo.
Sasa tushuhudie mapigo mengine ambayo yanakuja. Naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba happy birthday to you mama mkwe. Naona huyo ni shabiki wa Zari.
Shabiki wa Zari.
Anasema Zari my lover.
Ya kweli.
Anasema happy birthday mama mkwe.
Mama mkwe.
Hivi hawaga wanauvaa uzari eh?
Ya wanabidi wasimame kama Zari kwa hata wale
Yaani kama mtu anamshabikia Mondi anatakiwa auvae umondi.
vae umondi ya husika kamili kabisa.
Unaona, naona hapa happy birthday to you kwa happy birthday kwako. Naona mwingine anasema kwamba we love you so much. Kuna mwingine anasema kwamba wow, sauti nzuri Tiffah. Kuna mwingine anasema kwamba long live. Kuna mwingine anasema kwamba mashallah, happy birthday Mama Dangote. Kuna mwingine anasema kwamba happiest birthday Mama Dangote. Kuna mwingine anasema kwamba happy birthday bibi. Kuna mwingine anasema kwamba warembo jukuu zako. Du, happy birthday to you. Kuna mwingine anasema kwamba jamani hadi raha, anaweka vimoji fulani vya mashampagne manini, ma love love kama yote. Unajua hawa watoto bwana wanakufanya mtu feel good.
Wanajisikia amani sababu kweli
Unajisikia amani, yani mtoto anakuimbia sauti fulani hivi ambayo ni amazing. Unajua kibongo bongo hapa.
ni wachache sana mtoto kama kibongo bongo, si watoto wetu hawa, yani mtoto wa miaka 4 afu aweze kuwa anaimba wimbo kama ule si nini. Ni wachache sana. Kwanza mtoto asubuhi ameshakimbia kule yuko mtaani anakimbia, na leo ni Sabasaba, leo haelewi ni nini.
Amechafuka hatari.
Leo ni Sabasaba, leo siku ya maonyesho, ameshafika Sabasaba kwenye mauwanja na anaangalia maonyesho.
Tena leo ni saba saba. Anaangalia nini kinachoendelea hapa.
Kinachoendelea.
Akirudi jioni amechafuka vumbi hatari.
Haelewi kitu chochote.
Anahitaji kupigwa fimbo ili alale.
Alale. Kwa hiyo anakuwa ameshajiandaa, mimi nikifika nyumbani lazima nikapige viboko. Kwa hiyo yani bana, sisi watoto wetu ndio hivyo bana. Ila wanasema mtoto mleavyo ndivyo anavyokuwa. Hata mtoto atakavyomjenga, jinsi unavyoanza kumjenga ndivyo anakuja kukua na yeye atakuwa ana adapt mazingira yale ambayo umemfundisha.
Kweli.
Ndio hivyo.
Unaona, huyu hapa mwingine anasema kwamba it's your day today, it's your time to celebrate. Happy birthday to you Mrs. Shamte. Mwingine anasema kwamba happy birthday to you Mama Dangote, we love you so much. Kuna mwingine anasema kwamba ai jamani tunawapenda sana. Kuna mwingine akasema kwamba happy birthday to you Mama Dangote. 707 100% we love you. Kuna mwingine anasema kwamba she is so lovely to bibi. Happy birthday to you. Kuna anasema kwamba happy birthday Mama Dangote, Mungu akutunze mama yetu. Kuna anasema kwamba happy birthday boss Mama Dangote. Kuna mwingine anasema kwamba happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday, birthday na nyingine nyingi ambazo of course watu wametiririka hapa ya kumtakia Mama Dangote heri ya kuzaliwa.
Ya wanawawishi. Yeah, of course.
Bwana, wewe unasemaje kuhusiana na hizi siku ya leo?
Unajua hii ni siku.
Sema chochote kwa Mama Dangote.
Unajua hii ni siku ni kwa mastaa na mimi nawapa wote ambao nawapa happy birthday wote ambao wamezaliwa siku ya leo. Sio tu hawa, unajua kuna wapo wengi sana hata ambao sio mastaa wanatugeza, kuna watu ambao wamezaliwa siku ya leo.
Wapo wengi mno.
Kwa hiyo leo unaungana na mastaa wenzako, yaani wewe ulizaliwa siku ya leo unaungana na mastaa kaza wa kaza kusherehekea siku yako ya kuzaliwa.
Kweli.
Wa kwanza tunamtaja ni Tanasha Donna Oketch, wa pili tunamtaja Mama Dangote, wa tatu tunamtaja mke wa Rayvanny, ya Rayvanny Boy, yeye pia ya Rayvanny, yeye pia kazaliwa siku kama ya leo.
Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Mke wa Rayvanny, Vanny Boy. Fahyvanny huyo. Okay?
Kuna wengine wengi mastaa ambao wamezaliwa siku ya leo wanaungana kusherehekea siku ya kuzaliwa. Na wewe mwanatugeza ambao umezaliwa siku ya leo, happy birthday to you.
Kweli. Yeah.
Kwa tupo pamoja.
Bwana, pamoja sana, pamoja mno. Wewe una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.